Nawashukuru sana ndugu zangu wa upinzani kwa sababu kwa kweli wameongea kitu kizuri sana, hata mimi kimenigusa. Sasa kutokana na kwamba na wao ni kati ya watu wanaohamasisha tusitumie vibaya pesa za serikali, kuliko kusema tena tuanze huu mchakato wa katiba, kwa sababu ni mchakato ambao sisi wabunge tutakaa chini na watu wengine kuongelea habari za katiba, tutakuwa tunalipwa hapa chini. Mimi nafikiri wazo aliloongea pale Mheshimiwa Cecilia Pareso kwa kweli ni zuri sana. Kimsingi mimi ningewashauri na kuwaomba kwamba sasa wao waame tu kwenye hicho chama chao, wahamie CCM, haya mambo yaishe, ionekane moja kwamba CCM ni chama kimoja, kwa sababu inaonekana hata wao wameshakubali kwamba CCM ndio chama kimoja, kuliko kila tukaanza malumbano huku ndani, mara tuandike sijui barua, mara vitu gani, au mmoja kati wao ajitolee basi aandike pale barua aitume kwa msajili wa vyama vya siasa, akishaituma pale kwa vyama vya siasa kwamba basi itakuwa ime.
Taarifa.
Mheshimiwa Agnes, muda wako umemalizika, naomba ukae.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.